Kwa leo tunaongelea swala linalohusiana na mkataba wa Minamata, mkataba ambao ulisainiwa huko nchini Japan mwaka 2013, ambao ni mkataba wa kimataifa, mkataba unaokataza matumizi ya zebaki, madini inayoitwa zebaki ambayo kwa Kiingereza inaitwa mercury. Madini hii ni mbaya na huwa imewekwa kwenye vitu mbalimbali, vikiwemo vitu vinavyotumika hospitali, vikiwemo vitu vinavyotumika shuleni, vikiwemo vitu vinavyotumika sehemu mbalimbali na hata kwenye migodi. Lakini kwa leo tunajikita kwenye swala linalohusiana na matumizi ya zebaki kwenye tiba ya kinywa na meno. Mkataba huu unasema tupunguze matumizi ya dawa yenye zebaki ambayo inaitwa kwa kitaalamu dental amalgam, tuipunguze matumizi yake kwa sababu dawa hiyo ina madhara kwa mazingira na hata kwa afya za wanadamu. Agenda imekuwa inafanya kazi hizi tangu mwaka 2007 na tunaendelea, na mpaka sasa hivi tuko kwenye hatua ya kutekeleza mwongozo ambao umepitishwa na serikali yetu. Mwongozo huu unaoongoza tiba ya kinywa na meno pamoja na kanuni zilizowekwa na Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira zinazokataza matumizi ya zebaki.
Lakini kwenye sekta ya afya, kazi hii ya kuratibu madini, namna gani tunapunguza madini ya zebaki na hatimaye kuachana nayo, yako chini ya uangalizi wa mganga mkuu wa serikali, ambako kanuni imeeleza wajibu nini kifanyike chini ya sekta ya afya. Sasa jukumu mojawapo, kwa sababu kwa muda mrefu, kwa mfano mimi, wakati nasoma yapata miaka 20 iliyopita, tulijifunza kwa kutumia madini ya kuzibia meno alimaarufu ingia mtakuwa mnafahamu naita risasi, yanakuwa meusi. Tulijifunza miaka 20 iliyopita. Sasa tunapokuja kubadilika ili kuachana nayo, ina maana yumkini hivi kemikali za sasa kuna ujuzi fulani kulingana na maendeleo ya kisayansi tunahitaji tukumbushwe. Kwa nasi tumekutana hapa kwa ajili ya kuwakumbusha wataalamu wa jiji la Mbeya juu ya kutumia madini yasiyokuwa na zebaki. Na ndugu waandishi wa habari, napenda kuwafahamisha kwamba madini haya yasiyokuwa, kemikali za kuzibia meno yasiyokuwa na madini ya zebaki yanapatikana hapa nchini kwa wasambazaji binafsi, lakini pia kupitia Bohari Kuu ya Dawa imeingiza kwenye orodha za dawa ambazo itakuwa ikinunua. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa sababu zitaweza kununuliwa, kwa hiyo upatikanaji wake utakuwa sio tatizo. Kwa jambo la msingi kwamba watu waanze kuamini kwamba inawezekana kuachana na madini na dawa zilizozoea kuzibia meno zenye madini ya zebaki, ambazo tafiti zinaonyesha zebaki iwe ama kwa wale wa migodini, hata huku ambako tunakotibia, inaweza ikawa na athari kwa mtumiaji mwenyewe. Lakini si hivyo tu, kwa mama wajawazito kemikali hii ina tabia, inaweza ikavuka kutoka kwa mama kupita hadi mji wa uzazi ikamwathiri na mtoto. Kuna makundi maalum hawatakiwi kuzibwa kutumia madini yenye zebaki, na kundi hili ni watoto wadogo walio na chini ya umri wa miaka 15 na wamama wajawazito. Kwa kufanya hivyo, ina maana kwamba wizara ililenga kuikinga jamii dhidi ya madhara ambayo yanaweza kutokana na madini ya zebaki.
Tumeshajiandaa na tayari tunaanza utekelezaji wa makubaliano haya kwa kutoa huduma bora kwa mteja wetu, na miongozo sasa itatumika kuhakikisha kwamba basi madini zozote ambazo zina zebaki au material au kemikali zozote ambazo zina kiwango fulani cha zebaki visiwe sehemu ya matumizi yote, kwa kukubaliana na wenzetu kama dunia ambavyo imeafiki hili. Na hii imeanza kwenye mambo ya material ambazo zinatumika kwenye kinywa na meno, lakini pia hata zile vipima joto vilivyokuwa na mercury sasa hivi havipo. Tunafahamu pia vile vya kupimia pressure vilikuwa vina mercury, yani zebaki, sasa hivi havipo. Lakini pia hata sisi tunafahamu tunatumia kamera zetu zina betri. Zamani zilikuwa zina mercury, sasa hivi zina alkaline. Kwa vitu vingi vyote vimeondolewa kwenye soko. Tunaamini baada ya muda fulani basi madini ya zebaki hayatakuwepo kabisa Kwanza kwenye utengenezaji wake sokoni, lakini pia hata katika matumizi ya kawaida kwa wanadamu.
Ambayo ilikuwa inatumika siku za nyuma na ambayo tupo kwenye kampeni ya kuiondoa. Ndani ya hii material ya kuzibia meno ambayo inaitwa amalgam, ndani yake ndio kuna mercury au zebaki ambayo ndio kampeni inaendelea ili kuachana na hii material ili tutumie material mbadala.
Wanafunzi wameandaa pia mifumo mbalimbali ambayo ni ya kemikali mbadala ambazo hazitokuwa zinatumia.